Bwana, moja kati ya taarifa ambazo zimeweza kutrend zaidi kwa sasa kwenye mtandao wa Instagram na mtandao wa TikTok ni ishu ya mtoto kutoka kule Kizimkazi, anajiita mtoto wa mama Kizimkazi, wanamwita Dotto Magari, ameweza kuchukua fomu kuweza kugombea jimbo la Kinondoni. Bwana, hii trendi ya watu maarufu kuweza kuchukua fomu imeweza kuzuka kwa kiwango kikubwa zaidi. Ikumbukwe mtaalamu Harmonize aliweza kuchukua fomu ya kuweza kugombea ubunge jimbo la Tandahimba, lakini hata hivyo hakuweza kupata kwa sababu ameweza kujitoa yeye mwenyewe kabla hata mchakato haujaendelea. Lakini ikumbukwe Mwijaku naye ameweza kuchukua fomu, lakini vile vile Baba Levo naye ameweza kuchukua fomu na wakali wengineo wengi tu ameweza kuchukua fomu. Bwana, hii kuchukua fomu kwa Dotto Magari amesema ni harakati za kumsaidia Mama Samia kwenye kufanya shughuli. Sasa unaambiwa elimu ya Dotto Magari nikikutajia hapa tunaweza tukacheka mpaka asubuhi. Bwana, huyu Dotto Magari bwana, inavyosemekana ambapo hatuna uhakika sana, elimu yake kidogo sio kubwa sana, lakini design fulani hivi kama inamtosha yeye kwenye kufanya harakati zake na hapa na pale. Unajua sheria ya bunge la Tanzania, mbunge anatakiwa aweze kusoma na kuandika tu, sio mpaka awe amesoma elimu nyingi sana. Sasa watu kama kina Dotto Magari hivi wanaitumia vizuri kabisa hiyo sheria kuhakikisha kama wanaweza kuitumia ile kinoma noma kuweza kuhakikisha wanaweza kusaidia zile harakati za Oktoba tunatiki design fulani hivi na vitu vingine kama hivyo hapo hivyo. Bwana, hii ni noma, tuweze kushuhudia mwisho huu mchezo itakuwaje kama watashinda ubunge, yani huku Mwijaku, Baba Levo, Fundi Majumba, lakini kule Dotto Magari bana, huko bungeni kitaumana ile kinoma noma. Bwana, langu ni jicho tuweze kuona itakuwaje sasa kuelekea kwenye mfumo wa uchaguzi wa mwaka 2025 ya mwezi Oktoba, kivumbi na jasho. Bwana, hii ni Bongo Complex Media, usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.